Ndege za mashambulizi za Urusi na China zimefanya doria pamoja karibu na maeneo ya ulinzi ya Japan na Korea Kusini katika hatua inayoonekana kama kuonyesha nguvu mbele ya Rais wa Marekani Joe Biden wakati akihitimisha ziara yake ya Asia. Mwenzangu Saumu Njama anaeleza zaidi.
Doria hizo zinajiri saa chache baada ya Biden kuikasirisha China na kusema atakuwa tayari kujibu mashambulizi ya kijeshi kuitetea Taiwan ikiwa itashambuliwa na China. Safari ya Biden ilikuwa sehemu ya juhudi za Marekani kurudisha nyuma kile inachokiita tabia ya kulazimisha ya Beijing dhidi ya Taiwan, kisiwa kinachojitawala ambacho Beijing inadai kuwa mmiliki wake. China haijawahi kukanusha matumizi ya nguvu katika juhudi za kuileta Taiwan chini ya udhibiti wake. Baadhi ya wakosoaji wanasema Biden amekosea au ametoa kauli mbaya, lakini wachambuzi wengine wameunga mkono kwa kuzingatia uweledi wake na uzoefu wake wa sera za kigeni na mazingira, na kwamba alizungumza mbele ya waziri mkuu wa Japan na hakusema kimakosa. Mkutano wa Quad uliwaleta pamoja Biden, waziri mkuu wa India Narendra Modi, kiongozi mpya wa Australia Anthony Albanese na waziri mkuu wa Japan Fumio Kishida. Katika taarifa ya pamoja, viongozi hao walisema walijadili mzozo wa Ukraine unaoendelea kusababisha mgogoro mbaya wa kibinadamu, lakini katika makubaliano dhahiri, India ambayo inadumisha uhusiano wa karibu na Moscow, neno Urusi halikusikika. Hata hivyo, jeshi la China limesema kwamba mazoezi ya pamoja ya angani yaliyofanywa jana na Urusi juu ya bahari ya Japan, bahari ya China, mashariki ya Pasifiki ya Magharibi hayakuelekezwa kwa nchi yoyote. Msemaji wa wizara ya China Wang Qian akizungumza na waandishi wa habari amesema
5月24日，中俄两国空军
Madhumuni yake ni kupima na kuboresha kiwango cha ushirikiano kati ya vikosi vya anga vya nchi hizo mbili na kukuza uaminifu wa kimkakati na ushirikiano wa vitendo kati ya wanajeshi hao wawili. Kitendo hiki hakielekezwi kwa wahusika wengine, haina uhusiano wowote na hali ya sasa ya kimataifa na kikanda.
当前国际和地区局势无关。
Viongozi hao walielezea mipango ya kuwekeza angalau dola bilioni 50 katika miradi ya miundombinu ya kikanda katika kipindi cha miaka 5 ijayo, na mpango wa ufuatiliaji wa baharini unaonekana kama unakusudiwa kuimarisha ufuatiliaji wa shughuli za China. Huku haya yakijiri, China inataka nchi 10 ndogo za eneo la Pasifiki kuidhinisha makubaliano makubwa yanayohusu kila kitu kuanzia usalama wa uvuvi katika kile ambacho kinaonekana kama jitihada za Beijing kunyakua udhibiti wa eneo hilo.
Shukran sana Saumu Njama. Tukaangalie mzozo wa Urusi na Ukraine ambapo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema hii leo kwamba nchi za magharibi zimeendelea kugawika kuhusu kiwango cha uungwaji mkono kwa Ukraine kujilinda dhidi ya uvamizi wa Urusi uliodumu kwa miezi 3 sasa. Zelensky amesema umoja na ushikamano ndiyo silaha kubwa ya kuishinda Urusi. Amina Abubakar anatuarifu zaidi.
Akizungumza katika mkutano wa jukwaa la kiuchumi duniani linalofanyika mjini Davos, Uswizi, rais huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwa sasa hauoni ushirikiano na umoja wa nchi za magharibi kuelekea ulinzi wa Ukraine dhidi ya mashambulizi ya Urusi, huku akisisitiza kuwa umoja unamaanisha silaha zaidi kwa Kiev, jambo ambalo hadi sasa hajalishuhudia.
Сьогодні, як і щоденно, я
Leo kama siku nyingine yoyote, nazidi kutoa shinikizo kwa Urusi. Wawakilishi wetu Davos wanaendelea na juhudi za kutoa msaada wa kifedha na kiutu kwa Ukraine, na kwa wanadiplomasia wetu wa mataifa yetu tunasema kipaumbele ni kutoa silaha zaidi kwa Ukraine.
І боєприпаси для нашої держави.
Marekani na baadhi ya nchi za Ulaya zimetoa silaha za mabilioni ya dola kwa Ukraine kusaidia kukabiliana na wanajeshi wa Urusi waliojihami kwa silaha nzito nzito, lakini Ukraine inaendelea kutoa wito wa uungwaji mkono kikamilifu kujiunga na muungano wa kijeshi wa jumuiya ya kujihami NATO unaoongozwa na Marekani na kuwekwa marufuku ya ndege kuruka katika anga zake. Zelensky ameongeza kwamba Ukraine inamshukuru rais wa Marekani Joe Biden kusimama pamoja na taifa hilo la zamani la Kisovieti, lakini akasema uungwaji mkono wa mataifa yaliyo karibu na Ukraine bado unajikokota. Amesema Ukraine iko katika bara la Ulaya na wanahitaji nguvu iliyoungana ya bara hilo katika vita vyake na Urusi. Katika mkutano huo wa jukwaa la kiuchumi duniani, Zelensky amegusia kutaka mazungumzo ya moja kwa moja na rais wa Urusi Vladimir Putin na sio kupitia wapatanishi, huku akisisitiza kuwa Ukraine itaendelea kupambana hadi itakapookoa maeneo yake yote yanayoshikiliwa na Urusi. Kando na hilo, kampuni ya Pfizer Imetangaza kutoa kiwango maradufu cha dawa ikiwemo chanjo ya COVID-19 kwa bei nafuu kwa mataifa masikini duniani. Tangazo hilo lililotolewa katika mkutano huo wa Davos limenuiwa kupunguza mzigo kwa mataifa takriban 45 yaliyo na viwango vya chini vya mshahara. Mataifa mengi yapo Afrika, lakini orodha hiyo inajumuisha pia Haiti, Syria, Cambodia na Korea Kaskazini. Msemaji wa kampuni ya Pfizer Pam Aisel amesema dawa hizo ambazo tayari zinapatikana kwa urahisi Marekani na barani Ulaya ni pamoja na dawa 23 na chanjo zinazotibu magonjwa ya kuambukiza, aina kadhaa za saratani na magonjwa mengine. Mwezi huu shirika la afya ulimwenguni WHO lilitoa wito kwa kampuni ya Pfizer kuweka utaratibu wa matibabu yake ya COVID-19 kufikiwa kiurahisi katika mataifa masikini duniani.
DW tunavuma kwa kishindo.
Ambapo wakati mapigano makali yakizuka huko wilaya ya Rutshuru na Nyiragongo kati ya kundi la waasi la M23 na jeshi la serikali ya Kongo na kusababisha idadi kubwa ya raia kulikimbia eneo hilo, huku wengi wakikimbilia taifa la Uganda kupata hifadhi. Swali ambalo limekuwa likiibuka miongoni mwa wengi ni wapi kundi hili linapata nguvu na hata kufanya haya yote. Nimemuuliza Geshom Kahebe ambaye ni mchambuzi wa masuala mbalimbali kutoka nchi za Maziwa Makuu.
Kufuatana na uchunguzi ambao umefanyika kwa karibu, imesemekana ya kwamba M23 inapata supoti kutoka nchi jirani inayoitwa Rwanda kuwapatia silaha, wakati mwingine wanawasaidia na uchunguzi pamoja na waaskari kuweza kupiganisha government ya Kongo.
Tunaona kwamba hivi karibuni kulikuwa kuna mazungumzo kati ya makundi ya wapiganaji DRC pamoja na serikali kule Nairobi. Je, mazungumzo haya hayakuzaa matunda?
Haiwezi kuzaa matunda sababu namna maongezi imefanyika, nafikiria kwamba government haikuifanya nzuri, sababu niliwaambia namna nilikuwa nimesuggest mazungumzo, government izungumuze pamoja na nchi jirani kama vile Rwanda, Burundi na Uganda. Baadaye government izungumuze na wapiganaji wengine wa Kongo ambao ni waasi. Yeye kama president aweze kuzungumuza vikao pamoja na wa president wengine na community zingine ambazo ziko loko na mipatano ambazo government hizo mbili imeweza kukamata, na hizo mapatano zinakuwa kama ni siri, hazijulikani ni nini. Sasa inafanya kila wakati Rwanda inaweza kuja katika Kongo kupiganisha serikali ya Kongo, sababu mapatano hiyo haijulikani, na hiyo mapatano ndiyo shida, sababu haijulikani ni mapatano gani.